Na Yesu asifiwe sana sana sana. Mimi naitwa Sifa. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya wokovu wake. Niko na ndugu zangu hapa. Mimi naishi Mbeya, mwingine anaishi Dar, mwingine anaishi Morogoro. Lakini tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya wokovu, hata namna ambavyo unakuwa unatuunganisha.
Hayatakuwa ya bure maneno haya,
Ni watu tumetokea maeneo tofauti, kila mtu ana kabila lake, lakini mnapendana kiwango ambacho haikuwa rahisi.
haitakuwa ya bure ibada hii, hayatakuwa ya bure maombi haya,
Hatujawahi kupendana kwenye familia zetu zilizotokea.
kwa sababu ikiwa vimeondoa woga, unyonge, kujidharau ndani yangu, mtu ambaye sikutegemewa ningeweza kuja kuwa hivi.
Unakuja kuona mimi nimezaliwa 97, mwingine amezaliwa 90 na ngapi, 90 na ngapi, kunakuwa hata na tofauti kidogo ya umri, lakini mnavyokuwa mnapendana, hapana, isingekuwa rahisi. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya wokovu wake.
Basi maneno haya haya ni uhakika yaweza kukufanya kuwa shujaa hata kama umejidharauje.
Nilikuwa ni mtu ambaye nimejaa na tamaa nyingi kwenye ufahamu wangu, kwenye mwili, mawazo mabaya, hisia chafu, tamaa iliyopelekea kujizini. Lakini sasa Mungu ameweza kunisaidia, mwili wangu umetulia. Mwili umetulia kiwango ambacho nashindwa nikuelezaje, lakini wewe elewa tu, mwili umetulia, akili imetulia, ufahamu umetulia, hisia chafu zile, shoti zile, sumaku ile hamna tena saizi. Kwa kweli yajayo yanafurahisha. Nimepona kansa ya maziwa, minyoo iliyokuwa inatokea kwa njia ya haja ndogo, maumivu ya tumbo la hedhi. Kwa kweli ya kusema ni mengi, ila niseme tu kwamba wokovu unasaidia. Faida za wokovu ziko wazi na msaada wa wokovu uko wazi, ila ni wewe tu kufungua moyo na kutaka Mungu aweze kukusaidia. Elewa tu kwamba penye nia pana njia, kama ambavyo nimekuwa nikiongea mara nyingi na katika maelezo mengi ambayo nimekuwa nikitoa. Basi kwa leo nitamani mimi nisiongee sana, nimkaribishe dada yangu hapa wa pembeni atangulie kuongea, alafu atamalizia jambo katikati hapo. Karibu dada.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amina, amina, amina.
Amen, amen.
Amen. Nami pia namshukuru Mungu sana kwa kutuunganisha. Kwa kweli sikutarajia, lakini neema ya Mungu na mkono wa Mungu.
Ndiyo kabisa. Amen.
Lakini pia nipende kumshukuru Mungu sana kwa ajili ya wazazi wetu, baba yetu Mbarikiwa na mama Salome.
Amen. Kwa kweli.
Kwa kweli mimi namshukuru Mungu sana sana. Hivi nilivyo sikuwa hivi ndugu zangu. Yaani mimi kama ni mtu ambaye anaita malaya, binti malaya mkimya kimya ndo nilikuwa mimi.
Naam,
Lakini namshukuru Mungu sana sana kwa ibada ambazo nimeendelea nazo.
naam, naam.
Ninaona fahamu zangu zinafunguka, mawazo yanazidi kubadilika kabisa.
Amina. Amina, amina.
Yaani kwa jinsi ninavyowaza sio kama mwanzo ndugu zangu.
Ndiyo, ndiyo.
Mimi nakumbuka kuna kipindi niliwahi kwenda hospitali kuuliza kwamba nitapataje sindano za kuzuia mimba au dawa.
Ndiyo, ndiyo.
Lakini kwa ibada hizi nashukuru Mungu sana sana. Lakini pia nilikuwa na tatizo moja, nilikuwa na maumivu ya mgongo, nilikuwa siwezi kukaa. Yaani nikiwa darasani niweke kwanza begi langu nyuma ndo nikae, lakini nikiwa labda nataka kulala niweke kwanza mito miwili huku na huku ndo nalala. Lakini asante Mungu kwa ibada, asante Mungu kwa maombi. Ninamshukuru Mungu sana kwa kuwa mimi ni mzima.
Ndiyo.
Amen.
Amen, amen.
Amen, amen, amen. Nami bila kupoteza muda, watu wa Mungu, nami namshukuru Mungu sana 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 kwa ibada kama hizi ambazo zimenipatia ndugu kabisa.
Ndiyo. Amina.
Unaona kabisa watu wa Kagera, watu wengine hao wa Mwanza, Usukumani huko wamekutana na mimi ambaye natokea Tanga Mmakonde, ni kitu ambacho sio rahisi ya kwa kweli. Wokovu unakotupeleka yajayo yanafurahisha sana.
Twende tu. Sana.
Nami nayo machache tu ya kumshukuru Mungu kupitia hizi ibada, kupitia mtumishi wake Mbarikiwa Mwakipesile Masalome Mwamseta.
Amina. Ndiyo.
Elimu hizi watu wa Mungu kwa kweli tuendelee kutuni, tuendelee kupata furaha kabisa na amani ambazo hatukuwa nazo.
Amina.
Nami niseme tu kwa uchache, kwa sababu tu ya mawazo machafu yaliyokuwa amenikalia, uzinzi, kujizini na nguo.
Ndiyo.
Watu wa Mungu tumetokea mbali, kama sio msaada wa ibada na mkono wa Mungu tusingefika hapa tulipo.
Acha kabisa. Kabisa kabisa.
Nami nilikuwa nasumbuliwa sana na maumivu wakati wa enzi, mgongo ulikuwa unauma, uti wa mgongo, kiuno,
Wanakwenda kuwa mashujaa kwa neno lako.
Ndiyo.
niseme mangapi watu wa Mungu, kifua, moyo kwenda mbio, kuto kuona vizuri.
Maneno haya hayajawa bure kwenye maisha yangu,
Lakini asante Yesu kupitia ibada hizi.
yamenibadilisha niliyekuwa nyumbu kuwa simba.
Naendelea kufunguliwa tu mtu wa Mungu, na nilikuwa siwezi chochote kufanya kazi siwezi, lakini sasa hivi kupitia hizi ibada nakula chakula kwangu changu mwenyewe mwe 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 mwe.
Hata mwanamke huyu, kijana huyu, inawezekana. Hey!
Mtu wa Mungu,
Unajitegemea.
Hata leo wauliza ni nani aliye tayari?
najitegemea. Nikukaribishe popote alipo. Mambo haya ni kweli na ni hakika.
Unaujua moyo wangu ndani ya Kristo anasema nifuilie leo, niko tayari Baba.
Tumeyasikia, tumeyajaribu, tumeona ni kweli. Kwa hiyo tunatamani tu tukukaribishe na wewe katika furaha ya wokovu.
Amina.
Uje uunganike kabila kwenye kabila hili dogo la wokovu ambalo ni lenye nguvu kabisa. Tuna matumaini na yale ambayo tunayafanya.
Ndiyo kabisa.
Kwa hiyo kwa msaada wa Mungu na hizi ibada, tunategemea kufika mbali.
Tatenda makuu.
Tutatenda makuu hata kama tulikuwa tu wanyonge. Yaani wanyonge wanaenda kuwa mashujaa kupitia ibada sahihi.
Amina. Ndiyo.
Karibu sana mtu wa Mungu.
Amen.
Tamani kushiriki pamoja nasi.
Ndiyo.
Haleluya.
Amen, amen. Kama nilivyosema mwanzo, mi naitwa Sifa, nimezaliwa tarehe 23 mwezi wa 11 1997. Dada Skola.
Mimi ni
Ukiangalia tunavyoongea hapa, tunavyopendana, mioyo inavyoelekeana, mnaweza mkamaliza kweli huyu wa Morogoro hajampigia wa Mbeya au wa Mbeya hajampigia hata huyu wa Dar, hatujasalimiana miezi miwili mitatu, lakini yani ni kwa sababu mna mwingine ya ule ubiza ambao tumefundishwa kazi baada ya maombi, mkiongea ni kwa muda mchache, mnaelekezana mawili matatu, kazi inaendelea, mnaangalia baba ametupa maelekezo gani.
Naam. Naam.
Kwa kweli tunamshukuru Mungu sana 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 sana.
Sana sana.
Tuliwahi kuishi na ndugu zetu ambao tulizaliwa matumbo, ni ndugu wa tumbo kabisa, ndugu wa damu, au ni mtu ambaye mmezaliwa kwenye ukoo mmoja, lakini mnapongezana huku ndani mkiwa mnawaziana visasi, kulipizana visasi.
Naam, naam.
Lakini tukiona kwa furaha chache tu na hatua ndogo ambayo tumepiga, tunaamini tu kwamba yajayo yanafurahisha. Mabinti, karibuni kwa Bwana.
Karibuni, karibuni.
Unapochelewa unajichelewesha mwenyewe mwenzio.
Sana, sana, sana.
Tumezidi kutangulia na kula raha ya wokovu.
Naam.
Kumbe jamani, hapana. Karibu sana.
Amen.